Ni mashindano ambayo yanalenga hasa kuzunguka katika jiji la Nairobi, kuna kwamba zile timu ambazo hazijafanikiwa kushiriki ligi kuu ya mpira wa vikapu kwa wanaume na wanawake vinapata hasa nafasi ya kuonyesha ubabe wao. Hata hivyo, tuachane na basketboli, tuangazie ligi kuu ya taifa humu nchini ya wanaume ambapo mechi ziliweza kugaragazwa wikendi nzima, na tukianzia na matokeo ya Jumamosi, Posta Rangers waliweza kutoa ushindi wa 4-0 dhidi ya waliweza kupigwa 4-0 kunradhi na wana Gor Mahia bwana. Kariobangi Sharks wakapiga sare ya nunge nunge na Nairobi City Stars. Muhoroni Youth wakaweza kuzabwa 2-1 na wanamvinyo Tusker, alafu Talanta wakapiga sare ya 1-1 na Kakamega Homeboys pale mtazamaji. Shabana nao waliweza kuchabangwa mabao 2-1 na wana Bandari. FC Leopards Chingwe wakaweza kutoa ushindi wa 2-0 dhidi ya Nzoia Sugar, mechi ambayo hasa ilikuwa debi ya kule magharibi. KCB wakapiga sare nunge ya pale dhidi ya Murang'a Seal. Bidco United wakapiga sare ya 1-1 na Sofapaka. Hayo ndio matokeo hasa ya siku ya Jumapili na siku ya Juma hasa mosi. Tuangazie jedwali linakaaje baada ya raundi ya 23 kuweza kuchezwa wikendi nzima. Gor Mahia wanaongoza wakiwa na alama 50 bwana, alafu wanafuatwa na Tusker ambao wapo nafasi ya pili na alama 40. Tusker hawajakuwa na msururu mzuri, lakini ni kama wamerejea pale mazoezini. Kocha bwana pale Matano akawaambia vijana wake, bwana, inafaa mjitahidi, kuna kwamba msimu huu bwana tusiingie kwenye lile bwana bao ambalo tunaweza jipata katika hatihati, kizingatiwa kwamba sisi ni baadhi ya mibabe nchini. Wamepanda bwana kutokana tu na ule msururu wa ushindi ambao wanazidi kuandikisha hadi nafasi ya pili, wana alama jumla ya 40. Bandari ni nafasi ya tatu na alama 40 pia nao, lakini hasa hapa kinacho wagawanisha na hisi kwamba ni idadi ya mabao. Posta Rangers ni wa nne ambao walipokezwa kichapo cha 4-0 na wana Gor Mahia, na hapa matokeo haya yakiwaweka katika nafasi ya 4 na alama 39. Nairobi City Stars ni watano wakiwa na alama 38 baada ya kucheza mechi 23, wamepoteza 11, wameshinda 11, wameweza kupiga sare 5 na kuweza kupoteza mechi 7. Mtazamaji, ukurasa wa pili tuone nani hasa anafungua ukurasa wa pili. Nafasi ya 6 hadi 10 ni Kenya Police ambao wapo katika nafasi ya 6 wakiwa na alama 37. FC Leopards wana alama 33 baada ya kucheza mechi 23. Kakamega Homeboys wa kule magharibi wana alama 34 na hapa wameweza kushinda mechi 9, wakapiga sare 7 na kuweza kupoteza mechi 7. Bidco United nafasi ya 9 na alama 31, alafu wana benki KCB wanafunga hasa pale mabano ya 10 bora katika ligi kuu ya soka nchini wakiwa pale na alama 30. Mtazamaji, ni mechi hizo za ligi kuu ya taifa ambazo zimeweza kupigwa wikendi nzima mtazamaji, na hii inamaanisha kwamba wakati tu ligi hii inaendelea bwana, ndipo ushindani unaweza kushuhudiwa pakubwa. Mtazamaji, nilikuuliza bwana kabla niingie katika ligi kuu ya soka Uingereza, je, wewe kama mtazamaji wakati mechi inapigwa hapo siku ya Jumapili, Man United dhidi ya Manchester City.